Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mwenyeji, yani umesha subscribe na huwa unapata video zangu, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike au tuoke keki ya nazi tamu sana yenye ladha nzuri na laini. Karibu. Nimeanza kwa kukuna nazi, nimetumia nazi ya asili, yani ya kuvunja. Baada ya hapo nimechukua tray ya oven na ninakuja kuiweka hii nazi niliyotoka kuikuna. Sijaichuja, nimeweka ikiwa na ladha yake ya sukari na mafuta yake. Naweka kwenye oven kwa lengo ya kwenda kuikausha, lakini kama kuna jua la kutosha ulipo basi ianike tu juani. Lengo hapa ni kupata nazi ya unga au nazi, chenga za nazi ambazo tutazihitaji kwenye upishi wetu. Nimeoka kwa dakika 5, moto wa 100, lakini kama nilivyosema unaweza ukaweka juani, na zilikuwa kama hivyo. Baada ya hapo nimekuna kipande kingine cha nazi, nazi ilikuwa nzima. Hii hapa nakwenda kuichuja kabisa nipate lile tui bubu ama tui la kwanza kabisa la nazi, na lenyewe pia tutalihitaji kwenye upishi wetu. Kwa hiyo kwa sasa tuna zile chenga za nazi na tui la nazi. Baada ya hapo nika preheat oven, yani nikaiwasha kabisa, na halafu nikaja kuandaa hii pan ambayo tin ambayo nitakuja kuokea keki yangu. Nimepaka hapo siagi, nikaweka na unga wa ngano kidogo, kisha nikaweka pembeni. Nikachukua hapo bakuli lingine nikaanza kuchekecha unga wa ngano. Leo nitatumia vikombe kupimia. Nimetumia vikombe 4 vya unga wa ngano na kijiko kimoja cha baking powder. Na hapo nachekecha kwanza vikombe 3 na baking powder kwa sababu chekecheo langu dogo, ili ngano ipungue kidogo. Alafu namalizia kikombe cha 4, ni sawa na gramu 500 au unga wa ngano nusu. Naweka hapo, na pia nitatumia chumvi kidogo, yani kidogo tu kama hivi hapo, kwa ajili ya kuongeza ladha nzuri kwenye keki yangu. Nachekecha vizuri ili kila kitu kichanganyike, na baada hapo nachanganya kwa kutumia huu mchapo ili baking soda na chumvi viingie vizuri kwenye unga. Baada hapo naweka pembeni, nachukua bakuli la kufanyia kazi. Nimeweka bata hapo, nimetumia Prestige na kile kinani cha 250, kile kikopo kidogo cha gramu 250. Na ianza kuilainisha hapo na kijiko. Unajua ili keki ichambuke vizuri, ni vizuri hii bata yako ikawa laini, yani ikalainika. Ikiwa laini keki inakuja kuchambuka vizuri. Kwa hiyo nimeilainisha hapo kwanza, alafu ndo nakuja kukoroga na mchapo. Kama una mashine basi unaendelea tu kutumia mashine. Naona hapo nimeichapa mpaka imelainika laini kama hivyo. Na sasa hapa nitaweka sukari. Sukari nimetumia kikombe kimoja na nusu. Na hii hapa nimeisaga, ni brown sugar, sukari tu ya kawaida. Nimeisaga, sio ile sukari nyeupe namaanisha. Kwa nimekoroga hapo pamoja na bata ile, nimekoroga vizuri kile kikombe kimoja, na sasa hivi iko ni nusu yake. Kwa nimetumia kikombe kimoja na nusu. Lakini kama unapenda sukari nyingi pia unaweza ukaweka viwili na kadhalika. Kwa hiyo hapo nimechanganya vizuri. Baada ya hapo nakuja kuweka yai moja moja. Hilo ni yai la kwanza, nalichanganya pamoja na mchanganyiko ule wa bata na sukari. Meka yai la pili, naendelea kukoroga vizuri, ni vizuri yai ikachanganyika. Naweka tena yai la tatu, nakoroga, nachanganya vizuri. Yai lisiendelee kuwepo, tusipate harufu mbaya ya mayai kwenye keki yetu. Na hilo hapo ni yai la nne, na nilitumia mayai 5, kwa hiyo bado yai moja la mwisho. Nimetumia mayai 5. Baada ya kuona mayai yana ute mwingi na kadri ninavyoendelea hiyo rojo yangu inakatika, so nikatumia 5 na kijiko kimoja cha ladha ya vanilla. Lakini keki yetu leo special ni nazi, kama una ladha ya nazi unaweza ukaweka. Baada ya hapo nimeweka unga kidogo kidogo, unga wa ngano ule ambao tumeuchanganya na baking powder na chumvi kidogo. Kwa hiyo naweka hapo kidogo kidogo. Baadaye naweka pembeni huu mchapo, nachukua hii spatula, naendelea kuweka ngano na nakoroga sasa kwa kutumia hiyo spatula.
Ni vizuri kukoroga, usikoroge ovyo ovyo, yani ukoroge vizuri kwa utaratibu ili keki yako ikupe matokeo mazuri. Na unahakikisha ngano imechanganyika vizuri na ule mchanganyiko wako. Namalizia hapo tena kuweka ngano yangu mpaka yote inaisha. Na koroga hapo, nachanganya. Unaona hapo mchanganyiko kama umekuwa mzito, lakini kwa vile tunatumia nazi, tuna lile tui la nazi, haina shida. Kwa hiyo naendelea kumalizia ngano iliyobaki. Sina wasiwasi kwa sababu nina tui la nazi pembeni na hatujaanza bado kulitumia. Kwa mchanganyiko unakuwa mgumu, yani sio hapa sio mgumu, lakini unakuwa mzito kama hivi. Sasa hivi naweka nusu kikombe tui la nazi. Naendelea kuisawazisha hapo. Kwa hiyo kama hautumii nazi utatumia maziwa. Lakini mimi keki yangu leo ya nazi, kwa hiyo natumia tui la nazi lile la kwanza, tui bubu lile ndo nalitumia hapo. Na lile tui tunajua huwaga lina sukari, lina ladha nzuri, lina mafuta, ndo ambalo nimeweka hapo. Baada ya hapo unachukua zile chenga zetu za nazi tulizozioka, na tukumbuke hii nazi hatukuichuja, ilikuwa ina sukari yake na mafuta yake vile vile, tukaikausha. Naweka tena hapo theluthi ya kikombe. Basi nachanganya tena na niwe tayari kwa ajili ya kuoka. Hakikisha imechanganyika vizuri. Hapa keki inakuwa inanukia nazi na ladha pia ya nazi, na pia unatafuna nazi, yani ule unazi nazi ndio unachukua 98% au 99%. Baada ya hapo nakuja kuweka kwenye ile baking tin ambayo tulikuwa tumeiandaa pale. Naweka hapo mchanganyiko wangu na usawazisha vizuri. Tena mimi niliuzidisha upande mmoja, inabidi ukae level kote kote. Naenda kuoka kwenye moto wa 180 kwa dakika 55. Baada ya hizo dakika basi keki yangu ilikuwa ipo tayari, na tukumbuke oven tuliiwasha pale mwanzoni. Aha, na hapo nimekuja kuthibitisha kama ipo tayari. Basi nimechukua hiki kisu nachomeka hapo, kinatoka kikavu, nikasema basi keki yangu ipo tayari, na nikaitoa kabisa kwenye oven. Mpaka hapa yani ilikuwa inanukia vizuri jikoni kote, yani kunanukia, yani harufu nzuri sana ya nazi. Kumbuka nimeweka vanilla kidogo, yani ilikuwa inashawishi kabisa kuila na inaonekana kama hivi. Melemeto ni wa mafuta ya nazi. Kama tunavyojua nazi na yenyewe ina mafuta, kwa hiyo inamelemeta, inaonekana vizuri kusema ukweli. Ngoja nitoe hapa kwenye hii sufuria hapa ili tuione na pia tuikate tuone ndani pia imeivaje. Na ilikuwa ina muonekano kama huu. Kama ni mgeni hapa, nikukumbushe usiache kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Basi hapo nakata, na keki yangu ya nazi ilikuwa inaonekana kama hivi. Kwa imechambuka, ilikuwa ina ladha nzuri tamu, imeiva vizuri, yani harufu nzuri. Ukipika hii keki ya nazi, yani hautaacha kurudia, utakuwa unapika mara kwa mara. Ni keki nzuri sana, ni keki tamu sana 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 na ina ladha nzuri. Kama umependa hii video usiache kulike, na pia unaweza ukashare na wengine, na unaweza pia ukacomment. Hapo nimekata kwa ajili sasa ya kwenda kuenjoy na familia yangu. Keki ilikuwa imechambuka vizuri kama unavyoona. Imechambuka yani mpaka nyingine inabaki baki kwenye sahani hapo. Ni matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia na kwaheri.